Mikutano mikubwa kama hii inapofanyika kwenye nchi yenu inawapa fursa za kiuchumi, inawapa fursa za kujua mambo ya kijamii, lakini kubwa zaidi inajenga mahusiano. Sasa sisi, moja ya mambo yote ya kiuchumi na nini, viongozi wangu watasema, waziri wa mambo ya nje, kuna waziri wa biashara, kuna waziri wa viwanda, kuna viongozi wangu wote wa wizara akiwemo na Mheshimiwa Rais wataeleza mambo kadha wa kadha yanayokwenda kufanyika. Lakini sisi kama mkoa tunataka tuangalie uzoefu, kwa sababu kuna dada wanatolewa mikoani wanakuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuolewa, afu akifika hapa wanatelekezwa. Lakini kuna watu pia wanaahidi kuoa, wanajulikana wanamke, lakini anadanganya hajaoa, anaanza kuhangaika na binti wa watu. Dakika za mwisho anakuja kujua ameshazaa mtoto, alafu mwanaume mwenyewe akawa na familia, anaharibu maisha ya mtu. Kwa kama sisi viongozi tuna jukumu la kuangalia pia uzoefu wa namna hiyo na namna gani tunaweza kufanya kupunguza haya matatizo ya kimahusiano na watu wawe na furaha na amani katika maisha yao. Kwa hiyo uzoefu utakaopata kwa hizi nchi za SADC tutauliza uliza, na mimi ndio kazi yangu ya kupenya penya kuangalia. Mimi kazi yangu ni kuangalia jicho la tofauti. Wakati watu wanahangaika huku na mimi nahangaika upande wa pili. Kwa hiyo nitaangalia angalia nini tunaweza kuangalia. Lakini najua kuna wakina baba pia wanaoumia. Kwamba inafika hatua wakina baba nao anaahidiwa na mdada, wanakubaliana. Sasa hiyo nayo tutaitafutia dawa yake. Ya kwamba imefika hatua sasa na wakina baba wakiahidiwa basi aliyetoa ahadi atekeleze. Kimsingi kwa mujibu wa sheria ni kosa kutoa ahadi usiyoweza kuitekeleza. Viongozi wetu watakapomaliza mkutano wa SADC tukapata na uzoefu tutajadili, lakini moja ya jambo tunalolitazama ni namna gani ndoa zisajiliwe ili iwe ni ndoa ya Kiislamu inajulikana na mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne, na unaomba kibali maalum. Uko taratibu wa kumtaarifu mkeo ili mkeo ajue kwamba unaoa. Ndoa ya Kikristo inajulikana ni mke mmoja. Tuna ndoa ya bomani. Kwa hizi ndoa zote hizi tuna mpango baada ya SADC tuone namna ya kuzisajili ili ukimchumbia binti anaingia kwenye database ya mkoa, anaangalia tu Paul Makonda, atakuta ni mme wa mke mmoja anaitwa Maria, ana mtoto wake anaitwa Kigani. Kwa hiyo baba ananitapeli, ameoa. Lengo si tu kumsaidia yule binti anayetaka kuolewa, lakini pia kumsaidia na mke. Kwa hiyo wakina mama ambao mko kwenye ndoa zenu, tutakapoanzisha huu utaratibu baada ya SADC, tukijadiliana tukakubaliana kama mkoa, lazima tujadiliane. Hili jambo sio jambo la maamuzi ya mkuu wa mkoa, tutajadiliana wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Tukikubaliana kwamba huo ndio utaratibu, na wewe ukishaolewa hakikisha unamshawishi mme wako kusajili cheti chenu cha ndoa ili iwe ndio kinga yako ya pili ya kujua mmeo kama anataka kuchomoka kwenda upande wa pili. Lengo ni nini? Ni kuepusha wadada wengi wasiingie kwenye mahusiano yanayokwenda kuwaumiza, lakini pia kutengeneza faraka kwenye ndoa ambazo tayari zipo kwa mtu anayeoa pembeni bila kujulisha familia yake na ndugu zake. Tunafahamu taratibu za Kiislamu ziko vizuri kabisa na taratibu za Kikristo ziko vizuri kabisa, hata huku bomani na penyewe pako vizuri. Hasa haya mambo yote haya tutayatengeneza vizuri kwa sababu wageni wetu wanaokuja wa SADC, tutaka tuangalie kule kwa Mswati wanafanya utaratibu gani, tuangalie South Africa wanafanya utaratibu gani, tuangalie kwa ndugu zetu Zimbabwe wanafanya utaratibu gani. Kwa hiyo wanapokuja wageni wa SADC pia tutatumia fursa hii kujifunza njia gani bora zaidi ya kuwaokoa wadada wasiendelee kuumizwa na wakaka wanaoitwa wa mjini ambao wanatoa ahadi ya kuwaoa kila siku alafu matokeo yake hayaonekani wanachokifanya.